Njema na yenye heri ni yenye kujengwa na Bwana. Mambo yote yanakuwa sawa, kwani Bwana anatawala. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wachoka bure. Nyumba hiyo yakosa amani, siku zote ni matatizo. Nyumba njema na yenye heri ni yenye kujengwa na Bwana. Mambo yote yanakuwa sawa, kwani Bwana anatawala. Ewe baba, mama, musikilize kwa makini, kitakachojenga unyumba wenu ni upendo.
Arega birakomeye nshuti yanjye, reka mbikubwire, sinkubeshya nkubwize ukuri, naragenze maze ndabona kubana akaramata mwene data n'amashuri akomeye, kubana akaramata kw'abarushinze ni kaminuza itoroshe. Arega birakomeye nshuti yanjye, reka mbikubwire, sinkubeshya nkubwize ukuri, naragenze maze ndabona kubana akaramata mwene data n'amashuri akomeye, kubana akaramata kw'abarushinze ni kaminuza itoroshe. Umuntu azasiga se na nyina maze abane n'umugore we, umugore asige se na nyina maze abane n'umugabo we, bombi bazaba umubiri umwe, babana akaramata. Kubana akaramata kw'abarushinze ni kaminuza itoroshe. Umuntu azasiga se na nyina maze abane n'umugore we, umugore asige se na nyina maze abane n'umugabo we, bombi bazaba umubiri umwe, babana akaramata.
Kwambuka kandi tuyo tugushima niko waduteranyije. None Mana yacu, tuwavuze gushimwe kuko wabishatse kugira ngo uyu munsi ngabuno twongeye guteranira Uwiteka mu byishimo nk'ibi. Na niyo mpamvu dusabiye iteraniro ryacu kugira ngo wonyine uwo utangiranye natwe uje kwangizanya natwe, ube Alpha kandi ube Omega. Wigaragaze ku bigiye gukorwa byose, ubiyobore n'abagiye kubiyobora nabo bayobore, kugira ngo twese turi hano tugiye kubona umugisha. Uwimana ntakikunaniye, kuko wavuze ngo ni ukinga ntagira ukingura, kandi wakingura ntagira ukinga. None Mana, uko wadukinguriye, duheze umugisha wawe, duheze amahoro yawe, duheze umutekano wawe, utuneshereze imyuka mibi yose tuwayicashe, imbaraga mbi zose tuwazamaganye mu izina rya Yesu Kristo. Abaye utabara kandi abamurika, ureke gushaka gukorwe, kuko ubwami bwawe bwavuze ngo ndaba ari twe Papa, ndaba ari twe, ahubwo izina ryawe uw'icyubahiro. Garagara ku bageze hano bose Papa, n'abakiri mu nzira bose, abateguye kugaragara mu iteraniro nk'iri bose, nizeye ko abahereza umugisha. Garagara nk'Imana wonyine aho urwana urugamba, kandi wonyine aho utabara buri wese wageze hano, umuheze gutuza kandi umuheze gufashwa. Uri Imana yumva kandi uri Imana ikora. Yesha icyubahiro. Niturangize iteraniro nk'iri ry'ibirori, turagushima kandi turaguhimbaza. Utugire neza, Umwuka Wera abe hejuru yacu. Turagushimiye twizeye kugira mu izina rya Yesu.
Karibisha mkutano yote
Twakiriye iteraniro ryose,
tukisema karibu sana kwa wageni wetu.
tuvuga ngo ni ikaze bashyitsi bacu.
Kuna wale walikuja hali wamesindikiza bibi harusi,
Hari abaje baherekeje umugeni,
kuna wenye wamekuja wamesindikiza bwana harusi,
hari n'abaje baherekeje umusore,
na kuna wengine walipokea barua ya aliko kwa ajili ya harusi ya leo.
hari n'abandi babonye urupapuro rw'ubutumire bwo kuza mu bukwe.
Hawa wote tunapokuwa mahali hapa kwa ibada ya mchana wa leo,
Abo bose bo turi hamwe ku iteraniro ry'amanywa ya none,
tunawapatia karibu,
tubahaye ikaze,
tunawapokea katika jina la Yesu.
turabakiriye mu izina rya Yesu.
Basi tunapowapokea, taratibu zetu zinaenda hivi.
Mu gihe cyo tubakiriye, gahunda zacu zigiye kugenda gutya.
Tunaenda kupokea kwaya Mahanaimu
Tugiye kwakira ikorale Mahanaimu ku bw'indirimbo imwe,
kwa nyimbo moja ambayo watakuja kumaliza. Tutapata nafasi ya kusimama mbele za Mungu tumrudishie utukufu,
noneho nibayirangiza turabona akanya ko guhagarara kugira ngo tugarurize Imana yacu icyubahiro.
na tutakapomaliza kuabudu Mungu
Niturangiza kuramya Imana,
itakuja kuimba nyimbo nyingine,
ikorale Mahanaimu iraza kuririmba iyindi ndirimbo imwe,
na watakuja kumaliza
noneho baraza kurangiza
hali tukitoa zawadi kwa jamaa mpya ambayo Mungu ametubariki.
kuza gutanga impano muri uyu muryango mushya w'Imana yaduhereje.
Hiyo ndiyo taratibu ambayo tunakuwa nayo.
Izo nizo gahunda zo dufite.
Acha Mungu azibariki katika jina la Yesu.
Reka Imana ihereze umugisha mu izina rya Yesu.
Na mabonde, bahari na mito ni utukufu wako. Jua, mwezi, nyota, mawingu na upepo navyo ni fahari yako.
Wastahili Baba Mungu, wastahili heshima, wastahili Jehova, wastahili heshima, juu mbinguni na chini duniani, wastahili heshima, waketi juu ya makerubi wote, wastahili heshima, maserafi mbinguni wanasema, wastahili heshima, umetamalaki dunia yote, wastahili heshima, ufalme wako hauna ukomo, wastahili heshima.
Ni kama wewe Baba, wewe ni juu sana, uko mbinguni wanaimba, wewe ni wa milele Baba. Taimba upendo na rehema ulivyonijalia Baba, ukanikaribisha mbele yako mimi niliyekuwa mbali, ukanisamehe dhambi na makosa yote niliyo. Baba,
Wastahili Baba Mungu, wastahili heshima, wastahili Jehova, wastahili heshima, juu mbinguni na chini duniani, wastahili heshima, waketi juu ya makerubi wote, wastahili heshima, maserafi mbinguni wanasema, wastahili heshima, umetamalaki dunia yote, wastahili heshima, ufalme wako hauna ukomo, wastahili heshima.
wastahili, Yehova, wastahili, wastahili Bwana. Haleluya, haleluya. Napokumbuka vita vya Wafilisti juu ya Israeli, walipoliteka nyara sanduku la agano Ashdodi, wakaliweka katika nyumba la Mungu Dagoni. Walitaka wakulinganishe na sanamu zilizochongwa. Usiku Dagoni kaanguka kifudifudi mbele yako, maana kila goti ni sharti liweze kukunjwa mbele yako. Wakaisimamisha tena wima Dagoni karibu ya sanduku. Siku mara hiyo Dagoni alipata cha mtema kuni. Mara ya pili akaanguka kifudifudi mbele yako, ukamkata kichwa na vitanga vyote vya mikono yake. Asubuhi walimkuta Dagoni yuko vipande, waliomtegemea wote wakasumbuka siku ile. Baba yangu,
Vijana wetu. Acha Bwana, wewe Mungu ambaye uliumba mbingu na nchi kwa neno na ukaumba vitu vyote kwa neno lako. Hata ni wewe Mungu ulianzisha ndoa ya kwanza pale katika Edene ni kwa neno. Bwana, kipindi hiki tunakiacha mikononi mwako, kibariki upate kukiongoza, na wote wenye wako ndani ya kusanyiko wapate kupokea maonyo na wapate kuangalia jinsi wataweza kutunza na kujenga ndoa zao ili ziwe na furaha. Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tutaweza kuwasihi tukae,
Twashobora kubinginga mwicare.
na tulikuwa hatuwazie kwa tutafikia,
Ni umunsi njye nawe tutari dutekereza ko twawugeraho,
lakini sababu ya mapenzi ya Mungu,
ariko kubw'ubushake bw'Imana,
Mungu aliumba siku hii ya leo
Imana yaremye uyu munsi wa none.
ni siku ya furaha inayotupatia kusindikiza vijana wetu
Ni umunsi w'ibyishimo duhereje guherekeza urubyiruko rwacu
Nirere Gideon pamoja na Uwamahoro Marcelline.
Nirere Gideyoni hamwe Uwamahoro Marcelline.
Tutaweza kufungua vitabu wenye wako na Biblia ndani ya mkutano.
Abafite Bibiliya mu teraniro turafungura Bibiliya,
Tusome barua ya Paulo kwa Waefeso sura yake ya 5,
dusome urwandiko rwa Pawulo ku Befeso ibice 5,
na tutaweza kuangalia shairi lake la 24
turareba ku murongo waho wa 24
na mpaka 26.
kugeza kuri 26.
Waefeso sura yake ya 5
Abefeso ibice 5,
24 hadi 26,
24 kugeza 26,
tunasoma hivi:
turasoma gutya.
lakini hivi vile vile wake watii waume wao katika kila kitu. Waume mpende wake wenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa na kujitoa mwenyewe kwa ajili yake, apate kulitakasa akiwa amelisafisha kwa maji katika neno. Amen.
Amen. Ariko kuko itorero rigandukira Kristo, abe ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Bagabo, mukunde abagore banyu kuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umukanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo. Ahubwo
Amen. Amen. Paulo mtume
intumwa Pawulo
anakuja kuonya wanawake
aje guhugura abagore,
akisema ya kwamba tiini waume zenu
avuga yuko mwumvire abagabo banyu
kama vile kanisa linavyotii Kristo.
kuko itorero ryumvira Kristo.
Tena anasema kwa wanaume,
Avuga kandi ku bagabo
mpende wake zenu
ngo mukunde abagore banyu
kama vile Kristo alivyopenda kanisa
kuko Kristo yakunze itorero
hata akajitoa kwa ajili yake.
akaryitangira.
Haleluya.
Amina.
Sasa ndoa iko kitu chenye maana sana,
None ubukwe ni ubuntu bw'ikintu cy'ingenzi
kwa sababu ndoa,
bwatangijwe n'umuntu.
Mungu ndiye alianzisha ndoa,
Imana niyo yatangije ubukwe.
na ndoa ni kuungana kwa mume na kwa mke.
N'ubukwe ni uguhura umugabo n'umugore.
Amen.
Amina.
Tunaenda mume na mke,
Kuko ntibari baba umugabo n'umugore,
lakini kwa masaa chache wataenda kuwa mume na mke.
ariko mu masaha makeya bagiye kuba umugabo n'umugore.
Ndani Wanaeneza miaka ya kuoa ama kuolewa.
Dufite n'urubyiruko rwemeje imyaka yo gusohoza cyangwa gushyingirwa.
Na ndio maana tunayo furaha ya kusema tuzungumze kuhusu habari ya ndoa.
Nicyo gituma dufite ibyishimo byo kugira ngo tuganire ku
Ya kwanza, ndoa inatuambia kwamba
ubukwe. Batubwira yuko
mume ni kichwa cha nyumba.
umugabo ni umutwe w'urugo.
Na kama mume ni kichwa cha nyumba,
Nimba umugabo ari umutwe w'urugo,
kichwa hakijakuwa miguu
umutwe ntiwaba ibirenge
wala miguu igeuke kuwa kichwa.
cyangwa amaguru ngo gabe umutwe.
Yaani wanaume wanaonisikia,
Sobanura abagabo banyumva, umutwe nimba gwahinduka ibirenge,
kichwa kama inageuka miguu, ile wakati miguu kazi yake ni kukanyaga kanyaga.
umurimo w'ibirenge ni ugukandagira kandagira.
Sasa kama mke wako
None nimba umugabo, umugore wawe
wewe utaweza kumkamata kama vile ni kitu, ni chombo,
wamufata nk'igikoresho,
utaanza kumkanyanga kanyaga
uzatangira kumuribata
kwa sababu umemkamata kama kitu.
kuko uba wamufashe nk'ikintu runaka.
Sababu nataka nikuambie hivi,
Nshaka kukubwira gutya,
ule mwanamke, Mungu alipoumba mwanadamu
uwo mugore Imana igihe yaremye umuntu
akaona si vema mume akae peke yake,
areba ko atari byiza ko umugabo yaba wenyine,
bali akamfanyia msaidizi.
ahubwo amukorera umufasha.
Na ndio maana huyo mwanamke aliye karibu yako
Nicyo gituma uwo mugore uri iruhande rwawe
haiko kitu, haiko chombo,
atari igikoresho.
haiko mtu wako wa kazi.
Hanze bakerekana ko bakundanye,
Nje wanaonesha kama ni mume na mke, lakini huku kunyumba hawako wazi.
hanze bakerekana ko ari umugabo n'umugore, ariko iyo mu nzu tobategutse kwiyerura.
Bwana haiko wazi kwa mke wake.
Umugabo toyiyeruye ku mugore we.
Haleluya.
Amen.
Ndoa za vile zenye kudanganyana, zenye kuweka msingi ya kuambiana uongo.
Ubukwe bumeze ute? Bwo kubesha, bwo gukora urufatiro rwo kubesha.
Siku mwenzako atatambua kama unamdanganyaka,
Umunsi mugenzi wazamenya ko umubesha, tumubwira ukuri, umenye yuko
hamwambiake kweli, ujue ya kwamba furaha yenye alikuwa nayo kwako, mapenzi alikuwa nayo kwako, itapunguka, itafika 70%, 60%.
ibyishimo yaragufitiye, urukundo yaragufitiye ruragabanyuka.
Bwana tusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Haleluya.
Amen.
Ndoa nzuri inakuwa wazi.
Urugo rwiza ruriyerura.
Iwapo unatumika, ambia mke wako mshahara ya, uambie madamu, huku kwenye nimeenda nimebarikiwa hivi na hivi, na yenye tumepata ni hivi.
Nubwo waba ukora, bwira umugore wawe, icara n'umugore wawe, ubwire madamu, iyo nagiye nahawe umugisha gutya na gutya, n'ibyo twabonye ni ibi,
Sasa tupange tuone kama litakuwa namna gani.
none dupange turebe byaba gute.
Ndoa ya Kikristo inajengwa juu ya mazungumzo, na mazungumzo hakupasha kuwa ndani kuambiana bongo.
Ubukwe bwa gikristo bwubakwa mu biganiro, no mu biganiro ntihagomba kubamo ibinyoma.
Iwapo kutakuwa uongo toka kwa mwanaume ama kwa mwanamke, hii ndoa mwisho yake tu.
Niba habamo ibinyoma ku mugabo cyangwa ku mugore, ubu bukwe aba ari bikeya.
Ndio maana tunashauria bwana harusi na bibi harusi, leo mnaenda funga ndoa mbele za Mungu, na Mungu ndiye mshuhuda wa haya maneno tunayowaambia.
Nicyo gituma tugira inama umukwe n'umugeni, ubu mugiye gusezerana imbere z'Imana, n'Imana niyo muhamya w'aya magambo tubabwiye.
Usiambie bibi harusi kwa kumdanganya, kwa kumwambia uongo kuhusu franga yenye uko naye, kuhusu kazi yako.
Ute kubwira umugeni kubwo kumubesha, kubwo kumubesha byerekeye amafaranga ugira,
Ibakie ni kweli, ndiyo ibakie ni ndio, na hapana ibakie ni hapana.
ukuri kugume mu kuri, ingo igume muri ingo. Bariya bahuye n'icyo kigeragezo, ndababwiye mukomere cyane, mugende mwicare mu rugo,
Nawaambia pole sana, mwende mwikale kwa nyumba, waambie unamwambia kazi unatumika na salere unapata, unamwambia marafiki yako na unamwambia fasi kwenyewe unatoka, na mnaongea kwenye kuko mazungumzo, na mule njoo mapenzi na wakaka, na furaha inaendelea katika ndoa.
ukamubwira umurimo ukora n'umushahara uhembwa, ukamubwira inshuti zawe, ukamubwira n'iyo uvuye, mukaganira ahari ibiganiro. Iyo niyo amapenzi yubaka n'ibyishimo bikaguma mu rugo.
Lakini wakati mnajenga juu ya bongo na kuambia na kudanganyana, mwisho ile ndoa itakuwa ya kubomoka.
Ariko igihe muzubaka mu binyoma no kushukana, iherezo ubwo buzu buzaba ubwo gusenyuka.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Na tunakuwa mkizazi ambacho ni cha shida sana,
Tubaye no mu gisekuruza cy'ingorane cyane,
ambacho ni kizazi cha masimu,
ni urubyaro rw'amabanga,
kizazi cha matelefone.
urubyaro rw'amatelefoni.
Telefone imekuwa chombo shetani amekamata kwa kutumikisha mwanadamu kusema uongo.
Itelefone yabaye igikoresho Satani yafashe kubwo gukoresha.
Yeye ananyamaza, anachukua akili tu.
Ariko amasaha uragera igihe ugeze mu rugo ugasanga yahagaze, akamubwira
Sasa unafika kunyumba unamkuta alishavimbana. Anamwambia, uliniambia uko Karamu
wambwiye kuri mu Karambo,
na mimi nilikuwa niko kunyumba
nanjye nari ndi mu rugo,
na hukuniambia kweli.
ntiwambwije ukuri, none uko niko tuzabana.
Sasa hivi tutaendelea? Kuna nyumba za mingi ambazo zimebomoka sababu ya telefoni.
Hari inzu nyinshi zasenyutse ku bw'amatelefoni,
Unasema uongo fasi kwenye huko,
ukavuga ibinyoma aho uri,
na kumbe mwenyewe anakuita sawa ita na kuangalia kwa kusimama.
kumbe wenda uri kugushaka ari kukureba,
Wakristo tujue za mingi, upendo inapunguka
kuko izi telefone zatumye mu bwinshi urukundo rukonja n'ibyishimo bigashira, na benshi
na furaha inaishi. Kuna wengine ambao machungu zimeungulia hata kumbaula
isafuriya zarunguriye ku mbabura,
na iko munani mtelefoni iko anachate chate, Bwana atamuita mwingine hamwangalii.
ari mu matelefone ari gucata, umugabo azamuhamagara undi ntamurebe,
Bwana atakuwa naye lazima, mwingine yuko tu mtelefoni.
umugabo azamukenera we yibere mu matelefone.
Tukue wazi, tusikue kitu cha kuja kuharibisha ndoa yetu
Tumwe twerure hate kugira ikintu kiza konona ubuzima kizagabanya.
ambacho kitapunguza furaha ndani ya ndoa zetu.
John hamwe na Marcelline
Tunawashauria mkuwe wazi mu mambo yenu,
tubagiriye inama ngo mwerure mu bintu byanyu,
muondoe uongo, kwa sababu baba ya uongo ni shetani.
mukuremo ibinyoma, kuko se w'ibinyoma ni Satani.
Lakini mkijenga juu ya kweli, mnaambiana kweli,
Ariko nimwubaka mu kuri, mukabyirana ukuri,
itawapatia kufurahi
birabahesha kwishima,
na unyumba wenu utakuwa model.
n'inzu yanyu izaba iy'ubwiza.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro.
Kitu nitafuatisha kuonya wanandoa ni hiki ndani ya mkutano.
Nabo bahaguruka aho bari tubarebe mu iteraniro.
Washangilie kwa makofi na vigelegele. Na pia tutaomba jamaa yote,
Turasaba kandi n'umuryango wose,
marafiki na ndugu wenyewe wamesindikiza kijana wao
inshuti na bene se baherekeje umusore wabo Gideyoni, aho bari bahaguruke baramutse iteraniro.
Gideoni, wasimame wasalimie mkutano. Shangilia makofi, shangilia, shangilia. Bwana,
Ariko ababyeyi bakomeze guhagarara.
tutaomba
None mwene data duteraniye ngaha ari mu Kayibanda Ezekiyeli yaje mu rugo rwanje rwabarigira Senkame.
Amen.
None rero akaba yaraje none ndamukosha mukosha inka y'indundu, nta deni yasigayemo. None ngo mwanya nanjye umwereke ibyo yansabye, asigaye Imana ishimwe bene data.
Tushangilie, tushangilie, tushangilie.
Nejejwe cyane no kubona Imana yaduhereje umunsi mwiza nk'uyu, ko yaduteranyirije hamwe, ariko nkaba nejejwe cyane no kubona nari mfite umusore mu rugo agira gukunda umukobwa, amenyesha urugo yakunzemo, urugo rwa Barigira. Tujayo nk'ababyeyi gusaba umugeni, ntibaduheza, batwakirana urukundo, n'umugeni baramuduha, ibisabwa byose by'umuryango turabishitsa. None nkaba nshimiye Imana yuko n'umuryango udahemuka, n'abizerwa ku masezerano. Uyu munsi wa none bakaba banzaniye umugeni nabasabye. Izina ry'Uwiteka rihimbazwe.
Msimamizi wa bwana harusi
Umuhagarikizi
alete kijana wake hapa mbele ya madhabahu.
azane umusore we aha imbere y'amazabahu.
Amene.
Amen.
Mumemuona yeye anaitwa Nirere
Mwamurebye yitwa Nirere Gideoni,
Gideoni, na ndiye mwenyewe ameacha, si wote tuko hapa kwa ile siku ya leo.
waduteranyije umunsi wa none aha ngaha.
Na kwa hivyo tutamwomba sasa yeye mwenyewe
No kubw'ibi turamusaba noneho
ndani ya mkutano, muko wanawake, muko mabinti,
kuko mu iteraniro harimo abagore, harimo abakobwa,
ataenda kutuonesha yule aliyempenda,
araja kutwereka uriya yakunze,
bibi harusi wake,
umugeni we.
Shangilia tena makofi, shangilia. Tutamwomba aweze kumuonesha waziwazi,
Turamusaba amwerure,
aoneshe kwamba huyu ndiye ambaye nimempenda,
amwerekane ku mugaragaro, avuga ati uyu niwe nakunze,
huyu ndiye anayekuwa mfupa wa mifupa yangu, nyama ya nyama zangu,
uyu niwe gufa inyama mu nyama zanjye.
Yaani ataweza kuondoa shela,
arakuraho urushungi.
Na tutaomba msimamizi wake arudi aketi, wawake wenyewe hapa. Sawa, tutaomba sasa.
Turasaba noneho.
Tutaomba sasa Gideoni atuambie kama ni yeye kweli.
Turasaba noneho Gideoni atubwire nimba ari we.
Ni yeye.
Tushangilie Bwana makofi. Na mbele ya wazazi na mbele ya kanisa,
imbere y'ababyeyi n'imbere y'itorero,
kama kweli ni yeye, upatie busu
nimba koko ari we. Umukwe aya magambo.
Je,
Yesu Gideoni,
mbele za Mungu, na mbele za kanisa,
imbere z'Imana n'imbere z'itorero,
na mbele za jamaa zote mbili,
n'imbere z'iyi miryango ibiri,
unakubali kuwa mume
wemeye kuba umugabo
wa Uwamahoro Marcelline?
Wa Uwamahoro Marcelline?
Tuambie.
Tubwire.
Nimekubali.
Shangilie Bwana.
Amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi.
Hata ni hii.
Ikibazo cyo gukurikira ni iki?
Ulikubali kumwoa Uwamahoro Marcelline
Wemeye gusoza Uwamahoro Marcelline
kwa kusukumwa na watu ama ni wewe binafsi?
Kwa gusunikwa n'abantu cyangwa ni weho bwite?
Ni mimi binafsi.
Shangilia Bwana.
Kunze
Kumpenda mke wako
gukunda umugore wawe
siku zote za maisha yako,
iminsi yose y'ubuzima bwawe.
Ndiyo, nimekubali.
Shangilia Bwana kwa makofi. Tutakuuliza tena swali lingine. Mkutano mbele za Mungu na mbele za wazazi,
Imbere y'iteraniro, imbere y'Imana n'imbere y'ababyeyi,
utavumilia
uzihanganira
kuishi na Uwamahoro Marcelline
kubana na Uwamahoro Marcelline
katika raha na taabu?
mu munezero no mu mibabaro?
Ndiyo, nitakubali.
Mbele ya hii mkutano wote mzima,
Ufite indahiro ki imbere y'iri teraniro ryose rizima?
ama una neno gani unataka sema mbele ya hii mkutano?
Cyangwa ufite ijambo ki ugiye kuvuga imbere y'iteraniro?
Na nina neno moja kuhusu mkutano kwa ajili ya siku ya leo.
Mfite ijambo rimwe ku byerekeye uyu munsi wa none.
Tunasimama hapa kama ndugu na dada tuliopendana
Duhagaze hano nka mushiki na mwene data twakundanye,
kwa ajili ya kuishi maisha ya kama bibi na bwana.
kubaho imibereho nk'umugore n'umugabo.
Na nasema mbele ya mkutano na mbele za Mungu
Mbese imbere y'iteraniro n'imbere y'Imana
na mbele za watu wote
n'imbere y'abantu bose, yuko
ya kwamba nitaishi na bibi yangu Uwamahoro Marcelline
nzabana n'umugore wanjye Uwamahoro Marcelline
kama mke wangu nami kama bwana yake
nk'umugore wanjye nanjye nk'umugabo we,
siku zote za maisha yetu.
iminsi yose y'imibereho yacu.
Kifo tu kitatutenganisha.
Urupfu nirwo ruzadutandukanya.
Mshangilie Bwana mbele za Mungu na jamaa
Wa mugeni we, imbere y'Imana n'imbere y'umuryango n'imbere y'itorero,
na mbele ya kanisa, unakubali
wemeye
kuwa mke wa Nirere Gideon?
kuba umugore wa Nirere Gideon?
Mshangilie Bwana. Tayari kutii
Ese utegutse kumvira Nirere Gideon
Nirere Gideon kwa kila neno?
kuri buri jambo?
Tushangilie Bwana. Lia
Ese uzihanganira
taabu na raha
ibibazo n'umunezero
siku zote za maisha yako pamoja na Gideon?
iminsi yose y'imibereho yawe
Shangilia Bwana.
n'imbere y'ababyeyi?
Alishasema, amesema, ameitika na amekubali yote yenye amesema.
Yavuze, yamaze kuvuga
Tushangilie
nicyo kimenyetso cyo kwerekana yuko umunsi wa none umukwe
ya kuwa siku ya leo bwana harusi anaenda funga ndoa na bibi harusi.
agiye,
Iwapo wametukubalia kama wanaenda kuwa mume na mke,
nimba batwemereye ko bagiye kuba umugore n'umugabo,
bwana harusi ataenda kuvika pete bibi harusi.
umukwe agiye kwambika umugeni we impeta
Macho yenu mkiangalia.
mu maso yanyu mureba.
Nirere Gideon, mbele za Mungu na mbele za kanisa, mbele za watu, namvalisha pete hii kwa dada Uwamahoro Marcelline kuwa mke wangu
Ndiyo.
Pete hii inakuwa alama ya upendo kati yangu mimi naye.
Amina.
Kifo tu kitatutenganisha.
Amen. Na mwingine mwenye anaenda naye kuonyesha ya alama ya upendo harusi,
N'undi ukwe ugiye kwerekana araba umugeni
naye atamvalisha bwana harusi wake.
nawe arambikwa umukwe we. Murahindukira amazabahu.
Na 12 na 4
Murongo wa 24.
mumesimama mbele ya madhabahu, tutawaomba na kuwasihi mpige magoti.
Igihe muhagaze imbere y'igicaniro turabasaba gupfukama.
Yes. Na kila tunaposoma baraka munaitikia amene.
Igihe dusomye mujya murikiriza amen.
Ni leo Gideoni Uwamahoro Marcelline munafuata. Wakati tunasoma hizi baraka,
Igihe dusomye iyi migisha,
Bwana awabariki.
Uwiteka abaha umugisha.
Amen.
Na kwa mnaitikia ni wawili, narudia tena.
Muja mwe babiri.
Bwana awabariki.
Amen.
Uwiteka abaha umugisha.
Bwana awalinde.
Uwiteka abarinde.
Bwana awaangazie nuru ya uso wake.
Uwiteka abamurikire mu maso he.
Amen.
Bwana awaoneshe neema yake.
Uwiteka abereke ineza ye.
Bwana
Uwiteka
anyanyue uso wake juu yenu.
Amen.
Bwana awape salama.
Uwiteka abahe amahoro.
Amen.
Bwana awapatie kuzaa elfu elfu.
Amen.
Uwiteka abahereze kubyara ibihumbi n'ibihumbi.
Bwana awapatie watoto wa kiume na wa kike.
Uwiteka abahere urubyaro rwanyu
Uzao wenu urithi lango la maadui zenu.
Amen.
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 Tushangilie Bwana kwa hivi tunaenda kuombea. Nawatakia baraka hizi kuwafuata. Acha Bwana bariki uzao wa Mungu. Mungu ambaye ni mwanzo wa ndoa, ni mzae na mkaongezeke, mkaijaze dunia, mkaweze kutawala vitu vyote vinavyokuwa dunia, ndege wa anga, nyama wa pori na samaki za bahari. Tunatakia Nirere Gideoni na Uwamahoro Marcelline, uwapatie Bwana kuzaa, uwapatie kuongezeka, wapatie watoto wa kiume na wa kike, wapatie maisha marefu yenye furaha, yenye upendo, kujua kusameheana. Bwana uwatawale mchana kama usiku, malaika wako walinde mchana kama usiku, wapatie kukanyaga nyoka na nge na uwezo wote wa shetani. Mwenyewe Mungu, tunakuomba tena uangazie na nuru ya uso wako mchana kama usiku, wasipungukie na kitu, bali waone katika maisha yao kila wakuitapo uitike, na Bwana useme mimi ni Hapa, kwa maana unaitwa Jehova Shama.
Ndio. Amina.
Tunakubariki kwa yote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae pamoja na ndoa hii tangu leo mpaka milele.
Amen.
Amen.
Mama
Sikiza huyu mtu turemye, yaba wenyine, reka uremere umufasha umukwiriye. Sikiza uyu muntu turemye, yaba wenyine, reka uremere umufasha umukwiriye. Sikiza uyu muntu turemye, yaba wenyine, reka uremere umufasha umukwiriye. Sikiza uyu muntu turemye, yaba wenyine, reka uremere umufasha umukwiriye.
Imana imaze kurema inyamaswa z'ishyamba n'inyoni zo mu kirere, ibizanira uwo mutu kugira ngo ari ubyita amazina. Kuko Imana yashatse kureba ububasha n'ubutware buri muri uwo muntu, yari imaze kumwegurira isi n'ibirimo byose ngo abitegeke. Imana imaze kurema inyamaswa z'ishyamba n'inyoni zo mu kirere, ibizanira uwo muntu kugira ngo ari ubyita amazina. Kuko Imana yashatse kureba ububasha n'ubutware buri muri uwo muntu, yari imaze kumwegurira isi n'ibirimo byose ngo abitegeke.
Adamu mu gihe yabibonye, Adamu mu kubyita amazina. Adamu mu gihe yabibonye, Adamu mu kubyita amazina.
Igihe yabyitaga amazina yasanze nta na kimwe gisa nawe, ahubwo yabonye buri kimwe gifite mugenzi wacyo bijana bisa. Yagerageje gushakamo mugenzi we basa, ariko ntiyamubonamo, yumva ko nta munezero yagira.
Basi Bwana abariki nyumba yenu.
Imana ihereze umugisha urugo.
Maishani mwenu.
Mungu mwenyewe awe yote kwenu.
Tuwatakia na kuwaombea wandugu,
Baba Mungu Muumba awalinde,
muwe chini ya uwezo wake Mungu siku zote.
baraka zake zote ziwe juu yenu.
Msitumainie mutu maishani mwenu.
Mungu mwenyewe awe yote kwenu. Ni heri wawili kuwa moja maishani, agano lao linadumu, sababu watimiza mpango wake Mungu, nuru yake Mungu Baba yaangazia unyumba wao.
Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja.
Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja.
Ndoa yao hakika imekuwa ya baraka.
Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja.
Wameacha baba na mama, wamekuwa mwili moja.
Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja.
Alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenge.
Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja.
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 Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja. Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja. Sio wawili tena, wamekuwa mwili moja.
Tunaweza ishi
Tubahaye amafaranga yashira ejo,
ama tukiwapatia kilima cha dhahabu,
cyangwa tubahaye umusozi w'izahabu,
na kuko wakati kinaweza isha,
hari igihe nacyo cyashira.
lakini neno hili, neno la Mungu
Ariko iri jambo, ijambo ry'Imana,
Nirere pamoja na Uwamahoro, mchana na usiku, utafakari ndani yake, maana mule ndio mko uzima na utajiri wa maisha yenu.
Nirere hamwe na Uwamahoro, amanywa na nijoro, mutekereze muri iri jambo, kuko ingoni mwo harimo ubugingo n'ubukire